Cha Dini ya Haki. Msikilizaji, ni wakati wa kupiga simu na kuuliza maswali yako. Kumbuka maswali tunachukua ndani ya mada, usiulize swali nje ya mada tafadhali. Nikukumbushe tarehe ya leo. Leo ni tarehe 31 mwezi Agosti mwaka 2020, sawia na tarehe 11 mwezi Muharram mwaka wa 1442. Haya, Iqraa FM, hello. Iqraa FM, hello.
Halo,
Naam, karibu sana, wetu nani?
naitwa Aaron.
Haron, naam.
Nataka nitoe 7 errors in the Quran. Error ya kwanza, ukisoma Quran 6:14 inakuambia Muhammad ndio wa kwanza kusilimu, lakini ukisoma Quran 7:143 inakuambia ni Moses. Unaona? Hiyo ni makosa, error ya kwanza. Error ya pili, ukisoma Quran 22:47 inakuambia siku za Allah ni sawa na siku 1000 ya binadamu, lakini ukisoma Quran 70 74 70 aya 4 inakuambia siku ya Allah ni sawa na siku 50,000 ya binadamu. Hiyo ni era ya pili. Era ya tatu, ukisoma Quran 58:2 inakuambia kwamba Muislamu ako na mama mmoja, lakini ukisoma Quran 33:6 utapata kwamba Muislamu ako na mama wa 10. Unaona? Era ya nne, ukisoma Quran 21:30 itakwambia binadamu aliumbwa kutokana na maji, lakini ukisoma hiyo Quran 15:26 inakwambia binadamu aliumbwa kutokana na udongo. Unaona? Era ya tano ni ukisoma Quran 21:76 itakwambia kwamba Noa na familia yake wote waliokolewa dhidi ya mafuriko, lakini ukisoma Quran 11:42 hadi 43 itakwambia kwamba kijana wa Noa aliangamizwa na maji. Unaona hiyo era? Era ya sita, ukisoma Quran 10:92, ukisoma Quran 28:40 utaona kwamba Farao alipokuwa anawapata Wanaisraeli aliangamizwa na maji, aliweza kuzama kwa maji. Lakini ukisoma Quran 10:92 inakwambia kwamba huyo Farao aliokolewa. Unaona? Era ya saba, kabla nirudi zingine awamu ya pili baadaye, itakwambia kwamba ukisoma Quran 3:144 manabii wote waliomtangulia Muhammad inakwambia Muhammad, manabii wote waliomtangulia Muhammad walikufa. Lakini ukisoma Quran 4:158 itakwambia kwamba Yesu hakufa lakini aliinuliwa juu. Unaona? Sawa tu ni hayo.
Okay, huyo ni Aaron anatoa errors katika Quran.
Hana maswali huyo,
Haya, msikilizaji, nachukua simu zako 07274445 0738648881.
zote ni akili.
Iqraa FM, hello. Iqraa FM, hello.
Halo, habari gani?
Mzuri sana, wetu nani? Karibu.
Ni John kutoka Karumande.
Uko na swali?
Yangu ni kuwashukuru hao walimu kwa sababu hawatufichi kitu kutoka kwa Biblia. Hii kitabu kinatutanganya na hao walimu wetu watuoneshe kweli. Sasa nawashukuru sana walimu.
Asante sana, shukran sana. Na we pia tunamuomba Mwenyezi Mungu akuongoze. Haya, msikilizaji, 07274445 0738648881 ni wakati wa maswali. Msikilizaji, wapo kuna swali la kuuliza, wakati ni sasa. Iqraa FM, hello.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh tata.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yetu, karibu.
Nisalimie hawa Waislamu hawa, Mungu awasikilizie
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Salam, tumesalimika.
kwa hiyo kazi wanafanya mpaka wakati tutageuza hii ulimwengu vile ishike njia vile Mungu anataka tuishi hapa duniani kulingana na hiyo dawa wanafanya.
Naam, asante sana.
Kile kitu mimi nilikuwa naomba nikumbushe pale mahali ile tuna Sheikh alifundisha hapo, tuko na kitabu alitaja, lakini nilikuwa ninaingia nikitoka nje nikiingia kwa nyumba pale mahali vitabu zilichomwa.
Okay,
Ni kitabu gani? Vasikani.
utajibiwa.
Alafu hii Biblia mimi niko nayo hii imekorogwa kabisa, kwa sababu tuna ingine ile ilipoteza ile ya 1980 ya 1994 ilikuwa inaeleza mzuri sana, na tuna kitabu fulani Mungu alikuwa anasema hapo, luka zote Ya ulimwengu atachukua humo lugha yake moja humo, ndio atawachilia mambo zake za mwisho kati yake na wanadamu. Kama wanaweza wakakumbuka hiyo kitabu na wanisaidie nayo.
Okay, shukran sana ndugu.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. 0727444454 0738648881. Iqra FM, hello.
Hello, salamu alaikum.
Waalaikum salam, karibu.
Naam, Idi Wandera kutoka Tanzania.
Idi Wandera.
Sasa napongeza hao mashehe kwanza, alafu pia naomba wanirejelee zile tofauti za nini ile ya Samuel wa pili na Nyakati wa pili hapo. Hizo aya zimenipita pita kidogo, kama wana muda wanaweza kunirejelea kiasi. Shukrani.
Okay, Idi Wandera, asante sana. Msikilizaji, tachukua maswali yako 0727444454 0738648881. Iqra FM, hello.
Halo Samir, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Bin Juma, kama sijakosea, karibu.
Naam, naam, mashallah, barakallahu fik.
Naam.
Alhamdulillah. Nilikuwa nataka kuuliza katika swala katika mada kwa mashehe wetu walikuwa studio, kwa sababu mara nyingi hao wenzetu wanafanya makosa labda kwa fahamu zao sijui ziko namna gani, lakini kwa mashehe wetu hii Biblia ambayo inayosomwa na inayoeleza hizi habari na wao wanajaribu kueleza wao njia ambayo inafaa. Je, hiyo Biblia iko na sehemu ambazo ni maneno ya Mwenyezi Mungu au ni Biblia nzima yote ilibadilishwa yote, hakuna hata moja maneno ya Mwenyezi Mungu? Ndio nilikuwa nataka mashehe wetu tuweke wazi hapo, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaangalika saa zingine labda wao huwa wafahamu, wanachukua kila kitu kutokana na Mwenyezi Mungu katika kitabu chao. Sasa mashehe wangekuwa wanaeleza labda ni vitu gani ambavyo vimetokana kwa Mwenyezi Mungu ambavyo viko ndani ya Biblia, ambavyo vile ambavyo haviko ndani ya Biblia vimeongezwa na watu wenyewe, kwa sababu kama yule ambaye anajaribu kukosoa Qur'ani na haifahamu angetafuta mwalimu amsomeshe vizuri, kwa sababu amezungumza mambo ya urongo na hayafai, na hatuko na furaha naye kwa sababu ya hayo.
Naam.
Sasa kwa sababu kitu kimoja tu nitakisema, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema ameumba kila kitu kutokamana na maji, hakumuumba mwanadamu kwa maji. Kwa hivyo anafaa kuelewa ni Qur'ani inasema nini, aelewe vizuri. Mwenyezi Mungu amesema amemuumba mwanadamu kwa udongo na ameviumba vitu vyote kutokamana na maji. Kwa hivyo aelewe lugha, asijisomee vitu tu alafu ajaribu kukosoa kosoa vitu ambavyo hajavielewa. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ningekuwa na wakati ningemjibu mambo mengi, lakini walimu wetu wapo hapo, tampa yake.
Okay, shukran sana. Naam, walimu wetu watamjibu Aaron bila shaka. Shukran sana Bin Juma, tuko pamoja. Msikilizaji, 0727444454 0738648881 ni saa 5 na dakika 14. Nishike simu kama ngapi hivi? Mbili, alafu nirudishe upande wa pili wa studio tuweze kujibu maswali ambayo yameulizwa. Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu.
Ninaitwa Hussein.
Hussein, naam.
Ningemwomba Aaron. Halo.
Naam, nakusikia.
Nilikuwa namuomba Aaron aje studio. Studio yetu iko wazi, mwambie anakaribishwa aje studio, afundishwe, aache kutoa Qurani makosa. Qurani haina makosa yoyote.
Okay.
Kila wakati Aaron anapopiga simu, yeye huwa anatoa Qurani makosa makosa. Kwa nini asije? Kama wewe unakwanga unaletea unakwanga unanunua chakula, unakuwa hoteli hiyo inapika chakula kibaya, si uende kwa hiyo hoteli yenyewe?
Okay, shukran sana. Asante sana Hussein. Nafikiri amekupata. Asante sana. Shukran Hussein. Msikilizaji, nachukua swali. Nachukua tu maswali peke yake. Iqra FM, hello.
Iqra FM, halo.
Naam.
Naongea na Jamal kutoka Kajiado.
Naam, karibu.
Salamia Ismail Kitabu. Na naomba akitoka hapa tafadhali, akitoka hapa anisaidie na namba yake.
Umesalimika.
Lakini tafadhali huyu Aaron si kama analipanga kuja chokosoa Waislamu hawa. Mimi naomba kama Aaron hana kitu ya kuongea.
Okay, naona kila mtu anamwataka Aaron, lakini ningeomba tuulize maswali. Nichukue swali mbili peke yake alafu nirudishe upande wa pili wa studio. Iqra FM, hello.
Halo,
Naam, karibu sana wetu nani?
Naitwa Mbeti.
Mhm.
Nataka kuelezea kuhusu Filomeni.
Aha.
Hiyo Paulo alikuwa anaandikia mdosi wa huyo mtu, sababu kuna mahali walikutania huko korokoroni, ndio alikuwa ametenda amemkosea.
Mm.
Sasa alikuwa huko anatumikia kifungo.
Mm.
Si eti alisema ati Wakristo ati atakulipia. Atakulipia nini?
Mm.
Hao walimu wasome na waelewe vizuri. Pia hii dini wanasema Mungu, tunasema ni Mungu wetu, imeandikwa Bwana. Bwana ile Bwana ya Mungu, si ati mume, sijui mume ametoa wapi. Ni hatua ya kupoteza maandiko na kutaka kupotoza Wakristo, lakini Mungu yupo. Waelewe maandiko na Qur'ani si kitabu cha Mungu, wachane na Mungu kabisa.
Shukran. Asante sana mami, shukran. Haya. Nafikiri sasa nitarudisha upande wa pili wa studio tuweze kujibu maswali, lakini kuna simu hapa ya mwisho hapa. Iqra FM, hello.
Naam Samira, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amemtakabalia.
Naam.
Nilikuwa katika hii swali alhamdulillah, mashekhe wetu watuzidi, kwa sababu nafikiri nimesahau ni page gani, lakini katika Bible katika nafikiri ni Gospel of St.
Mm. Mm.
John, pindi ambapo Yesu alisema kuwa nina mengi ambayo ningewaambia lakini hamuko tayari kupokea, lakini kutakuja ambaye atawafungulia yote haya.
Mm. Mhm.
Yani Yesu hapa alikuwa amzungumzia nani na nani ambaye alikuwa waelezwa na walikuwa hawafahamu kwa nini.
Mhm.
Ndio masala ambayo mpaka leo wako na matatizo ya hayo ndani ya nini, na ili hali Isa mwenyewe aliwaambia, ambayo ndio Yesu. Sasa ningeomba mashehe wetu, nafikiri watajua ni verse gani hiyo.
Naam.
Mimi nimetoka, nafikiri iko katika Gospel of St. John. Kwa hivyo tafadhali watueleze pia hapo iko namna gani, ndio wenzetu nao wafahamu zaidi.
Okay. Alright.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam bin Juma, asante sana. Nirudishe upande wa pili wa studio.
Naam. Kwanza tutarudi kwa kabla nirudi kwa Haruni na aweze kujibiwa maswali yake, kuna Muislamu ameomba kukumbushwa andiko lililosema kwamba Biblia zilichomwa ama vitabu za sheria zilisomwa. Hiyo ni Makabayo wa kwanza 1:58-59, na pia akauliza kuhusiana na ni lugha gani hiyo Mungu, ni wapi imesemekana Mungu atarudishia mataifa lugha moja wapate kumwabudu na kumtumikia katika nia moja. Hiyo ni Sefania 3:9. Na pia kunaye ameuliza ikiwa kama ndani ya Biblia kuna maneno ya Mungu ama ni yote mabaya. Ndani ya Biblia kuna maneno ya Mungu na tutaweza kuyagazia kama tutakuwa na muda, na pia kuna maneno ambayo hayako sawa pia katika Biblia. Tunaporudi kwa Bwana Haruni, nadhani mtihani wake Ustadhi Muhammad ni kuelewa.
Kabisa.
Kuelewa ndio imekuwa shida, maana anasoma kitabu cha Qur'ani 6:14, Muhammad aliamrishwa awe wa kwanza wa kusilimu.
Naam.
Anasema 743 pia Musa alikuwa wa kwanza wa kusilimu.
Nafikiri tukianzia hapo kwanza,
Naam.
ukisoma 743 sio 43 ni 44, nafikiri yeye akakosea kwa moja.
Naam.
Nafikiri Mwenyezi Mungu anamwambia Musa maneno hapo, sio kwamba vile anavyofikiria yeye, lakini nataka tuisome ili tuone uongo wa Harun, kwa sababu mimi katika watu ambao nishawahi kuwasikia kwa muda mrefu ambao ni waongo, Harun mmoja wao, na siogopi kusema hivyo kwa sababu yeye analazimisha mafikira yake yawe sawa na Qur'ani inavyosema, na andiko hizi za akili zake sio za Qur'ani.
Naam. Kabisa. Yaani ni contradiction za akili zake, sio ya Qur'ani. Naam.
Na andiko zote alizozitoa hapa nimekuwa makini nazo, nataka tuzipitie kwanza. Hebu soma 744.
Inasema bismillahirrahmanirrahim. Akasema Mwenyezi Mungu, ewe Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote
Akasema Mwenyezi Mungu, naam.
Kuwa
Unasikia Mungu anamwambia nimekuchagua juu ya watu wote
kwa ujumbe wangu na kwa kusema nawe kwangu, basi pokea haya niliyokupa.
kwa ujumbe wangu, ndiyo. Kwa hivyo Mungu anamwambia amemchagua juu ya watu wote, sio kwamba amekuwa ni Muislamu wa kwanza.
kabisa inakuwa ni tofauti na lile andiko lingine.
Kwa hivyo ni tofauti na lile andiko lingine. Kwa hivyo hebu Yake ndo asiseme baadaye oh, yangu ilikuwa 44.
Naam. 6:14.
Anza 43 hapo. Alafu tuende 6.
Oya, hii ya 43 haya inasema hivi: na alipofika Musa katika miadi yetu
Na alipofika Musa katika miadio yetu,
na Mola wake akazungumza naye.
Ndiyo.
Musa alisema, Mola wangu nionyeshe nafsi yako ili nikuone.
Ndiyo. Nafsi. Ndiyo.
Akasema Mwenyezi Mungu, hutaniona, lakini tazama jabali lililoko mbele yako, kama likakaa mahali pake, basi kupasuka bila kupasuka na kutawanyika, utaweza kuniona.
Ndiyo. Litasalia. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Basi Mola wake alipojionyesha katika jabali, alipoonyesha baadhi ya ishara zake,
Ndiyo.
alifanya ni lenye kuvunjika vunjika, na Musa akageuka hali ya kuzimia.
Ndiyo.
Alipozindukana alisema, naitakidi kuwa wewe ndiye mtukufu,
Ndiyo. Ndiyo.
halimkini hilo nililolitaka, natubu kwako.
Nimeomba tu andiko hilo lisomwe ili ionyeshe ya kwamba hakuna mahali nasema Musa ni Muislamu wa kwanza, na Qur'ani haijigongi, haina contradiction hata moja.
Naam. Hakuna. Hakuna.
Mwisho inamaliza na kusema, natubu kwako na mimi ni wa kwanza wa wanaoamini haya.
Ndiyo. Na ni wa kwanza wanaoamini haya ishara niliyokuonyesha, sio kwamba Yesu Musa ni Muislamu wa kwanza.
Yaani wanaoamini hivyo mlima ulivyopasuka mbele yake.
Pasuka. Kwa hivyo Qur'ani haina contradiction wala haijasema kwamba Musa ni Muislamu wa kwanza, hakuna andiko hiyo.
Hakuna.
Na Musa mwenyewe angesema yeye ni Muislamu wa kwanza angekuwa ni muongo.
Naam.
Na Musa hawezi kusema hivyo. Muislamu wa kwanza ni Adam na sio hata Muhammad.
Alayhi salam.
Naam.
Muhammad inasemaje?
Yaani
6:14 aliyeisoma ili tumueleweshe andiko hilo pia.
na pia Ustadhi Muhammad, kila mtume huwa ni wa kwanza wa kunyenyekea katika umma zao, katika watu wao.
Ndio. Ndio umma zake ndio.
So Muhammad ni wa kwanza katika umma wake, Adamu ni wa kwanza, Daudi ni wa kwanza.
Ndio. Ndio. Aha.
Wao ndio mitume ili wafike, ujumbe ufike kwanza, wanaanza wao kukubali.
Unajua Aaron anavyoiweka, mtu wa kwanza kusilimu ni nani?
Naam. Muhammad
Na mtu wa kwanza kusilimu huku kwingine ni nani?
ni Musa.
Na hakuna andiko kama hiyo.
Naam.
Umeona eh? Hakuna andiko. Soma 6:14.
Inasema, sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
Aha. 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 Naye aha. Sema.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Ndio. Muhammad anasema nimeamrishwa uwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Tena ni katika wenye.
Sasa hapo ungejiuliza swali, hao wenye kusilimu ambao walikuwepo ni kina nani ili Muhammad awe number 1? Muhammad ni number 1 kwa manabii wote.
Naam.
Yeye ndio kiongozi wa manabii wote kabisa.
Kumbe kunao waliosilimu, wenye kusilimu, naye lakini yeye akawa wa kwanza, lakini kunao walikuwa wamesilimu tayari.
Wa kwanza. Sasa Sasa swali angejiuliza, hii amri aliyopewa Muhammad alipewa lini?
Naam.
Alipewa baada ya Muhammad akiwa hapa au alipewa lini?
Naam.
Ndio angejiuliza. Na alipewa Muhammad akiwa kwa watu gani ambao walijisilimisha?
Naam.
3:81 Qur'ani. Wacha tumpeleke shule ambaye anahitaji yeye ili aweze kuelewa. Hii sio kwamba baada ya Muhammad kukuja tu ndo anazungumza maneno haya. Haya ni maneno ambayo yalishamaliza shughuli yake kabisa, na Muhammad anakuwa ni number 1 kwa manabii wote, ndio anakuwa ni wa kwanza katika
Kabisa. Wamesilimu wale manabii, lakini Muhammad ni wa kwanza katika hao.
wa kwanza. Soma 81.
Naam.
Yanaitwa mafundisho bora, sio bora tu mafundisho. So dakta inasema hivi, nakumbukeni alipochukua Mwenyezi Mungu ahadi kwa manabii akawaambia, nikisha kupeni kitabu na hikma,
Nakumbukeni akawaambiaje manabii? Nikisha kupeni kitabu na hikma,
kisha akakujieni mtume
kisha atakujieni mtume.
msadikishaji wa yale yaliyo pamoja nanyi, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia.
Ndiyo Mungu anawaambia mitume, nitawapelekeni, nitawapatia vitabu na hikma, lakini baada ya kuwapa atakuja mtume msadikishaji ambaye ni Nabii Muhammad, anakuja
Naam. Ndikishaji wa hizo vitabu. Naam.
Sallallahu alaihi wasallam.
kusadikisha vitabu hivyo vyote.
Naam.
Atakuja, kazi yenu itakuwa ni kumwamini na kumkubali.
Na kutii. Naam.
Endelea.
Akasema Mwenyezi Mungu, je, mmekiri na mmekubali kushika agizo langu juu ya hayo?
Akasema Mwenyezi Mungu, je, mumekiri na mmekubali kushika agizo langu juu ya haya? Endelea.
Wakasema
Manabii wote wakasema pale. Kwa hivyo hapo ndo Muhammad alikuwa ni wa kwanza kukubali maneno ya Mungu.
tumekubali.
Manabii wote wakafanyaje?
Allahu
Hata Biblia inasema Luka 13:21 kuendelea, kuna wa mwanzo watakao kuwa wa mwisho na wa mwisho watakao kuwa wa mwanzo.
Wakakubali. Ndio. Wa mwisho. Wa mwanzo.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho, lakini atakuwa wa mwanzo.
Ndio. Alikuwa ameamini wa kwanza. Siku ya kiyama atakuwa ni wa kwanza vile vile.
Naam. Hii ya pili pia katika aliyochanganya 22:47 na 74.
Ndio.
Hebu soma 22. Kwanza nilikuwa naitaka sana hiyo kwa sababu ameongea vitu ambavyo haiko. Anasema Allah anasema siku moja kwake ni kama siku 1000 yetu, alafu baadaye anasema siku moja yake ni kama siku 50.
Siku 50,000
Kitu hajaelewa. Kuna siku ambazo ni zetu sisi na siku ya Kiyama, na kuna siku ambayo ya pili ya 50,000 ni malaika wanapopanda.
na kuna siku ya ala. Naam.
22 47.
22:47. Naam.
Naam.
Haya, ninayo hii hapa inasema na wanakuhimiza ulete dhahabu,
Aha. Na wanakuhimiza ulete dhahabu.
lakini Mwenyezi Mungu hatavunja ahadi yake aliyoweka ya kuwa adhabu ya kweli kweli itakuwa akhera.
Safi. Aha.
Na kwa hakika siku moja
Endelea. Na kwa hakika siku moja
Huko
kwa Mola wako
kwa Mola wako, siku moja ya Mwenyezi Mungu
kule ahela.
ni kama miaka 1000
ni kama miaka 1000
mnavyohesabu nyie.
ambazo tunahesabu sisi. Yaani siku moja kwa Mungu ni miaka 1000 yetu sisi. Alafu sikiza andiko la pili ambayo anasema inafanana na hii andiko, ni mbili tofauti na inazungumzia vitu viwili tofauti.
Na
Hebu soma hiyo andiko lake la pili ya 74 Qur'an.
74.
74 Qur'ani.
Qur'ani ndio.
Haya, ninayo hii hapa inasema hivi 74, malaika na roho hupanda kwake katika siku ambayo
Naam. Naam. Sikiza, hii ni mambo ambayo malaika na roho wanapanda kwa Mwenyezi Mungu katika siku ambayo
muda wake ni miaka 50,000.
Yaani ile ni kama ile nini, ukitaka kwenda Mombasa ukitembea miguu unaenda kwa muda wa siku 3 ama 4 ama wiki moja, lakini hesabu ya Mungu
sasa hii ni muda wa malaika kupanda. Tatu ama wiki moja. Ndio
ambayo inahesabiwa kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000 tunayohesabu hapa duniani.
1000 sisi.
So hizi vitu viwili tofauti,
Lakini hii ni malaika wanapopanda. Hii ni safari ya wanachukua.
ule muda wanachukua hiyo safari yao
Ile safari wanachukua malaika, sisi tukihesabu hiyo safari kwetu inakuwa siku 50,000.
50.
Lakini siku ya kawaida ya Mungu kule siku yake moja kwetu ni siku 1000.
Siku
Sasa hiyo ni kitu gani inamchanganya?
hakuna kitu ya kuchanganya.
Kama andiko lingesema Aaron ya kwamba siku moja kwa Mungu ni siku 1000, andiko la pili iseme tena siku moja kwenu kwa Mungu ni siku 50,000, ingekuwa ni contradiction.
Ni siku 50,000. Naam.
Lakini hii ni historia ya malaika na roho kupanda, na hii ingine ni siku tu, hakuna kupanda, hakuna, ni siku tu ya kawaida ambayo tunaambiwa hii ni safari inahesabiwa ya 50,000, ni matembezi ya malaika wanavyopanda.
Kupaa kwa kupaa safari yao
Kama vile umetoa mfano safari ya kutoka hapa mpaka Mombasa, ukitumia gari unachukua siku moja kama 12 hours ama 10 hours.
siku moja.
Lakini ukitumia ndege ni dakika 45, lakini safari ni ile ile.
Naam.
Sasa wewe uanze kusema hii imejicontradict, mbona hii imechukua 45 hours, ingine imechukua 12 hours, utakuwa ni unaonekana mtoto. Kwa hivyo ni safari mbili tofauti, hii ni ya malaika na hii ni yetu.
Ni kweli. Unajua matatizo ya Harun, alikibiria Qur'ani na Qur'ani.
Naam. Shida sio Qur'ani, shida ni internet.
Naam. Naam.
Andika contradiction of Quran kwa Google.
Ni Sheikh
Sio Sheikh Google ndo anamdanganya.
Sheikh Google ndiye kabla.
Kabla hujauliza swali Aaron, kwanza angalia hizo Google zinakuambia nini, kwa sababu wale walioandika hizo Google tunawajua wenyewe.
Maana pia analeta vitu vingi ambazo pia zinapoteza muda wa kuelimisha watu.
Aha.
Unaona?
Ndio.
Akatoa ile 58:2 na 35:6.
Aha. 58:2 na 35:6. 58:2 ni Suratul Mujadala.
Naam.
Umeona? Suratul Mujadala zikuzungumzia wale ambao wanawadharau wake zao.
Wanawake. Ndio.
Wakaambiwa hao sio mama zenu, msiwadharau wanawake.
Ndio.
Umeona? Kwa sababu unaambiwa ukumita mke wako mama ni dhambi, sio mzuri.
Mama. Ndio.
Mke wako unatakiwa umuite kwa jina la mahaba, unaambiwa usimuite mke wako mama yako, ni makosa.
Naam. Naam. Ndio.
Akatoa andiko la pili inasema waazwajuhu ummahatukum, yani wake za mtume ni kama mama zenu. Akasema Waislamu wako na mama mingi.
Tunaona ujinga.
Hiyo ni utoto ambazo hatazingia akilini. Kwa hivyo
Na kweli, na unajua kuna sababu ya wake za mtume kuwa mama zetu, ni kwa sababu mtume hata alipowaacha hatungewaoa, hawawezi kuolewa na yule ambaye hufai kumuoa hawezi oa mama yako.
hatunge wao. Ile ni heshima. Huwezi oa mama yako.
So Mungu aliwapatia ile sifa, na ndio unakuta kama Aisha anaitwa Ummul Mu'minun, yani ni mama wa
Ndio.
waumini.
waumini, unaona, kwa sababu hawezi kuolewa.
Ni unajua wakati ule ndio kabisa.
Lakini wake zetu tunafaa kuwaoa na hatuwezi kuwaita wake zetu mama zetu.
Kweli hiyo ni vitu viwili tofauti.
So hii ni vitu vili, alitaka tuite wake zetu pia mama zetu tena.
Hiyo sasa.
Mke wako Haruni muite bibi, muite sweetheart, muite honey, hawezi kuwa mama yako bana. Naam.
Kwa hivyo ni kama vile wakati ule kulikuwa na Rais Kibaki, alafu kulikuwa na scandal ya mke wa pili kutokea.
Naam.
Umeona Watanzania walikuwa wanatukana Kenya, wanasema Wakenya wako na mama wa taifa wawili. Unaona? Kwa hivyo Aaron, wale ni mama wa taifa, sio mama zetu sisi. Kwa hivyo wale pia ni mama Waislamu wote, sio kwamba eti ni mama Muhammad naenda kumuita mamangu.
Lugha ina muitirafu.
Kwa hivyo ni lugha tu.
Pia katika andiko ambalo amejaribu kufafanua shekhe ambaye amepiga simu katika Qur'ani 21:30 na 11:26, moja inasema ameumba kila kitu kwa maji, nyingine anasema ameumba mwanadamu kwa udogo.
Ndio.
Haruni, nadhani zote hizi ni kutoelewa, kwa sababu mwanadamu ameumbwa kwa udogo na mwanadamu ameumbwa kwa maji, kwa sababu 72% ya mwili wa mwanadamu wanasema ni maji.
Kwa maji. Hata Biblia inasema 64:8 Mungu ametufinyanga finyanga kutokea kwa udongo akatumba sisi wanadamu.
Udogo. Naam.
Alafu nyingine anasema sisi tumezaliwa katika matumbo ya mama yetu. Sio kwamba ime contradict. Na hata huwezi kuona Muislamu mwenye akili zake anatoa andiko kama hizo.
Naam.
Ndio maana wiki tatu tumezungumzia hizi, hatujawahi kuzungumzia kwamba Biblia inasema hii tumeumbwa kwa udongo, hii tumeumbwa kwa maji.
Tumezaliwa kwa matumbo yetu, ni kweli.
Mtu mwenye akili. Qur'an inasema ukisoma 15 aliyotoa 30 na ngapi?
Naam. 26.
26 inasema ya kwamba alimuumba Adamu kwa udongo.
Kwa udogo.
Aliyeumbwa kwa udongo nani? Adam.
Adam.
Adam alayhi salam.
Kwa hivyo asili yetu sisi ni nini? Udongo.
Udogo.
Lakini sisi tumezaliwa kupitia maji. Sasa sasa nafikiri huyu
Alladhi alladhi khalaqa, yani ile ametuumba sisi kutokana na tone la manii, maji tu.
tone la mani ndio maji tu. Sasa Aaron, hizo ni vitu vya kawaida. Hata mwenyewe anajua, yeye ndo anajua ametokana na maji.
So tena akisikia Qur'ani inasema tumeumbwa na tone la manii bado atateta.
Sio hataleta shida. Kwa hivyo hiyo sio contradiction.
Atasema ni udogo ama ni tone la manii. That is not a contradiction.
Hiyo sio contradiction. Aaron kasome tena.
Akailuka 21:76 akaliganisha na 27:11.
Inasemaje? 21:76. Hebu soma 76.
Huyu ako na msiba mpaka ya Firauni pale anaangamizwa kwa maji, na hii ingine inasemekana mwili wake ukaokolewa, si Firauni,
21:76.
Sio Firauni, maiti
sio Firauni aliokolewa, ni mwili wake ukawekwa mpaka saa hii hauozi, umewekwa kama ishara na Mwenyezi Mungu, ila kizazi cha baada yake kikimuona kinajua hakuwa Mungu, kwa sababu alikufuru akasema mimi ni Mungu mkubwa.
kabisa.
Ana rabbukumul
Hii imewekwa
So
a'la.
ishara kwa watu,
kilichookolewa sio Firauni, ni mwili wake.
na hiyo
Firauni aliangamizwa ndani ya maji.
katika aya 90 inasema Firauni baada ya matatizo kumpata akawa anataka kuamini, malaika wakamwambia alana qad asait, sasa ndio leo ndio unaamini, wakati ulikuwa umemuasi Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Akaangamizwa mpaka katika 90, yeye amesoma 93. Baadaye sasa mwili wake, hii sio Firauni nafsi yake, mwili ambao umekufa ndio ukatolewa katika maji, wale wengine wakaenda na maji, mwili wa Firauni ukaletwa ili iwe ni dalili kwa wale ambao walikuwa wanamwabudu wajue kwamba huyu sio nani.
Ndio unaokolewa, sio yeye. Na maji, sio Mungu.
Aruni, rudi shule, tatizo shule
Naam.
Namkaribisha huku Iqra University IU.
kabisa. Hapa university ya bure tena.
Naam.
Naam.
Soma 21:76. 77 eh?
Sadakta ninayo inasema hivi 77.
Ama ni 76.
21:76 ndio amesema,
Naam, inasema hivi: na wakumbushe Nuhu alipo tulingania zamani, nasi tukamuitikia na tukamuokoa yeye na watu wake katika shida au msiba kubwa hiyo.
Ndio. Ndio.
sio yeye na familia yake, ni watu wake.
Sio yeye na familia yake. Firaun aliokoa watu wake ambao walikuwa wamemwamini, wala Qur'ani haijasema kwamba
Hiyo.
Hii sio family.
yeye anasema eti familia yake iliokolewa na pale inasema kijana wake. Hii ni watu wake walimwamini, watu wake ambao hawajamwamini, hata kama alikuwa mtoto wake, hata kama ni wa kuzaa, Mungu alimwambiaje?
Watu wa mji.
Innahu laysa min ahlik, huyo sio katika watu wako.
Naam.
Watu wako ni wale waliokuamini, ndio watu wako.
Naam.
Yule alimkufuru, alimkataa yeye na mke wake.
Naam.
Kwa hivyo Mungu akamwambia wale sio watu wako, wamekupinga. Watu wako ni hao ambao tumekuokolea. Kwa hivyo Qur'ani haijasema ni mambo ya familia, imesema ni watu wake walimwamini.
Hiyo si family.
Ingesema ni familia yake kweli, tungejua kweli kuna damu, familia yake yote iliokolewa, alafu Qur'ani inasema familia nyingine iliangamizwa. La, hii ni watu wake waliomwamini.
Naam.
Kwa hivyo Aaron, pole sana, kwa sababu kwenye Qur'ani bahari kubwa, huwezi kuogelea kwa suti mpaka uvae kanzu.
Alafu kaharibu sana katika 3:144, yani vitu viko wazi tu, unashangaa kwani anasoma amevaa miwani ya bao.
Anasoma kinyume
3:144 na 4:157, vitu viwili tofauti.
tofauti sana.
Anasema hii inasema mitume wote wa kabla ya Muhammad walikufa, haikusema wote.
Ndio. Ndio.
Sikiliza hapo.
Haikusema hivyo. Hebu soma.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na hakuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila ni mtume tu
Na hakuwa Ndio.
Ndio.
Wamepita kabla yake mitume wengi kabisa.
Aha.
Akifa
Aha.
Naam.
au akiuawa, ndio mtarudi nyuma kwa visigino vyenu, muwe makafiri kama zamani
Aha. Aha. Unaona mitume wengi wamepita kabla ya Muhammad.
kabla ya Mtume Muhammad.
Fa in mata, ikiwa atakufa au kutila ama atauawa, itakuwa ndio sababu ya kurudi nyuma.
Aiwa.
Hii lazima Muhammad haikusema mitume wao walikufa.
Kuna andiko moja ametoa, 21:7.
Wapi lakini
Naam.
Hem, soma hiyo andiko ili Harun aweze kuelewa. Anajaribu kuilinganisha na hiyo 147.
Hii hata haikusema mitume waliuliwa. Mwenyezi Mungu anauliza tu swali ikiwa Muhammad atakufa ama atauawa. Na tena ni masahaba wanafikishiwa ujumbe, itakuwa ni sababu yenu kurudi nyuma katika madhambi yenu.
Wanafikishiwa
Alafu sasa ile 157 hawakumua Yesu wala hawakumsulubu, vitu viwili tofauti.
hawakumsulubu
Hii inazungumzia Muhammad, hii inazungumzia Yesu.
Yesu.
Bwana Harun, na
21:7.
21:7 Qur'an.
tunaomba kidogo tupishe wengine wenye maswali, hususan wa Kristo.
Naam. Yenye manufaa.
Bwana Harun, tupatie wengine maswali.
Hatutaki maoni. Kama una swali kaa pembeni,
Kama una swali usipige simu bana, maana hapa unatupa kazi ya kufafanua vitu ambazo ni vitu vya kiakili tu.
unapotezea watu muda.
Ndio.
Naam,
Unajua tatizo, mtu ambaye utamuaccuse umwambie kwamba wewe ni mwizi, akashindwa kujitetea, akajua kweli yeye ni mwizi, sasa atataka kukufanya na wewe mwizi, atakwambia hata wewe ni mwizi ili mkue draw.
naam, naam,
Sasa Harun ameona Biblia si ya kufuatwa, sasa anajaribu kuichafua Qur'ani isifuatwe pia.
naam,
Qur'ani iko safi Harun, tafuta pori lingine la kukimbilia,
naam. Angejaribu tu kutuonesha zile tulitoa si contradiction, tungemuelewa.
sio contradiction. Kwa hivyo inamaanisha kwamba amekubali hizo ni contradiction na kitabu wa Biblia ifai kufuatwa.
Naam.
Hasa anajaribu kuona kama Qur'ani itajitetea ili iweze kufuatwa. Asante Harun, unasaidia sana eh.
Swadakta kabisa inasema hatukuwatuma, hatukuwapa utume kabla yako ila wanaume wa kibinadamu, sio malaika.
Ndio. Hatukuwatuma. Ehe. Safi.
Tuliwafunulia tuliowaletea wahi.
Ehe. Safi.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu ya mambo ya zamani ikiwa nyinyi hamjui.
Basi enda 8.
8 inasema wala hatukuwajalia hao mitume kuwa
Ehe. Ehe.
Na miili
Ndio.
miili isiyokula chakula, wala hawakuwa
Ndio.
ni wenye kuishi milele.
wenye kukaa milele wasife.
Kwa hivyo Mungu anasema wale malaika hawajawekwa milele wasife. Sasa anauliza mbona Yesu bado hajakufa?
Hata mitume
Hata Yesu hawezi kukaa milele.
hakai milele
Kama angekaa milele tungejua, lakini Yesu hakai milele, bado anarudi na anakufa. Kwa hivyo hakuna nabii. Ndio maana Qur'an imesema wamepewa miili wanaokula chakula na wanakufa. Kwa ile Yesu alikuwa anakula chakula na miili ambayo inasikia njaa. Kwa hivyo hiyo ni miili ambayo inakufa na atakuja atakufa, na Qur'an anasema bado hajakufa, maana yake atarudi atakufa.
na hajakufa.
Kwa hivyo hawezi kukaa milele Yesu. Ndio maana Yesu anarudi. Kama ingesemekana Yesu harudi, basi tungejua anakaa milele na Qur'an ingejicontract, lakini maadamu Yesu anarudi bado anakuja anakufa.
Naam, naam, naomba turudi katika studio ya pili tuweze kupata maswali mengine ili tuzidi kuyajibu.
Ehe.
So tunarudi studio ya pili huko, tupokee simu.
Naam. Okay, shukran sana mashekh wetu. Iqra FM, hello.
Hello.
Naam.
Nina maswali matatu sasa niulize swali.
Aaron,
Swali,
Maswali matatu sasa hii mara hii.
swali moja tafadhali, kuna wengine pia wanataka kuuliza swali.
Sasa swali yangu natoka katika Quran 434. Mbona Waislamu wanaamriwa kuwapiga wake zao? Alafu swali la pili la mwisho, Quran
kufanya nini?
Piga wake zao.
297.
Rudia swali la kwanza.
Quran 434. Mbona wanawake wanaruhusiwa kupigwa na ume zao?
Ah.
So mtasoma swali la pili ni Quran 297 ambapo inasema adui wa Gabrieli ndiye aliyeleta Quran.
Ehe.
Huyu adui wa Gabrieli ni nani? Alafu swali la mwisho. Swali la mwisho linatoka katika Quran 29:47. Last week but one, Sheikh Wambugu aliniambia kwamba neno Biblia katika Quran liko kwenye mabano kwa ajili si neno la Mungu. Lakini ukisoma Quran 29:47 neno Quran iko katika bracket. Inamaanisha kwamba si neno la Mungu. Sawa. Alafu nilikuwa naomba next week tuendelee na contradiction.
Okay, shukran. Asante sana. Na kumbuka Aaron, sitakuruhusu uulize swali lingine tena. Tuwape wengine nafasi pia ya kuuliza maswali. 0727444454, 0738648881. Iqra FM, hello. Iqra FM, hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu.
Mi nimerudi tena. Ninaomba na kuomba pia wewe mruhusu mtu yeyote yule anayeuliza swali asiulize swali zaidi ya tatu, aulize swali mbili moja, ndio wengine wapate nafasi. Salamu alaikum.
Ashasikia. Aaron nafikiri amesikia ya kwamba kuna wengine pia wanataka kuuliza maswali, kwa hivyo asiulize maswali zaidi ya tatu. Iqra FM, hello. Iqra FM, hello.
Halo?
Naam.
Naelezea kuhusu hiyo kitabu ya Makabii.
Kitabu ya?
Makabii. Hao Wayahudi si ati ni Bible ilikuwa inachomwa. Ni kitabu zao za dini. Hao Waislamu walikuwa wanataka kulazimisha hao Wayahudi kuabudu miungu yao huko tu Syria, huko Antiokia. Kwa hivyo hii tabia ya Waislamu kulazimishia watu dini yao haijaanza saa hii. Hata saa hii mnalazimisha juu hamtaki Aaron aulize maswali, mnataka tu mfukuze, mnawaita hapo studio, wakikuja mnawafukuza. Hiyo tabia ya kulazimishia watu dini iko Kenya, iko huko Syria. Kwa hivyo kama hamtaki.
Sisi hatulazimishi mtu dini. Aaron pia hafai kuuliza maswali mengi. Kuna wengi ambao wanapiga simu na wanataka kuuliza maswali. Si Aaron peke yake anafaa kuuliza swali. Iqra FM, hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nataka kuuliza swali, ni studio hapo.
Karibu.
Nauliza kuna Yesu wangapi katika Bible? Hebu waelimishe Yesu katika Bible.
Okay. Okay.
Nasikia kuna watatu wanatajwa katika Bible, Yesu tofauti tofauti.
Asante sana, shukran. 07274445 0738648881 0783444454 iwapo ungependa kuandika ujumbe wako. Iqra FM, hello.
Hello Samir, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bin Juma tena karibu.
Naam, niliuliza ile swali lakini sikujibiwa. Ama sijui labda iko kwenye time ambayo anakuja kujibu. Kwa ile Isa ama Yesu ambayo alizungumza akawaambia watu, nilikuwa na mengi ambayo nataka kuwaeleza, lakini sitawaeleza kwa sababu kutakuja ambaye atakuja kuwaeleza na kufafanulia ambayo yamefungika under brackets. So nilikuwa nataka waniambie, maanake nasikia iko katika nini Gospel of St. John or something like that, lakini sijui namba ya nini. Kwa hivyo nikaomba, nafikiri katika lugha hiyo nimezungumza, labda mashehe hao wanaweza kufahamu iko katika nini gani, kwa sababu wengi ambao wanapiga simu mpaka sasa hivi ni kuwa wanasoma vitu ambavyo hawavielewi, hawajafunguliwa sawasawa wakaweza kuelewa imezungumza nini Biblia ama Yesu alikuwa anaeleza mambo gani ya kufahamika.
Okay.
Ushafahamu eh? Kwa hivyo ningeomba tu kama katika hiyo atueleze nini hiyo moja, alafu ya pili ilikuwa ni je, katika Biblia kunayo maneno ya Mwenyezi Mungu au ni Biblia yote imechafuliwa?
Naam.
Ndio nilikuwa nataka kufahamishwa hapo.
Okay, shukran.
Asante.
Asante Benjuma. Nafikiri nitarudi katika upande wa pili wa studio na tuanze na swali la Benjuma.
Naam, naam. Kulingana na Qur'ani, katika Biblia kuna maneno ya Mwenyezi Mungu, sio yote yaliyochafuliwa. Ukisoma Qur'ani 5:47. Qur'ani 5:47.
5:47 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Watu wa Injili
Watu 48.
48 sodakta inasema na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki,
Ha? Mwenyezi Mungu anasema ameteremsha kitabu cha Qur'ani kwa ajili ya kubainisha haki,
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake
ambacho kitabu cha Qur'ani kinasadikisha ama kinahakikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake,
na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa
na kinahukumia hizo vitabu vya kabla yake kama haya ndiyo yaliyoharibiwa
au ndiyo yaliyosalimika.
au ndiyo yaliyosalimika. Kumbe katika vitabu vya kabla yake, Taurati.
Injili, Zaburi. Kuna maneno ambayo yameharibiwa ndani na kuna maneno yaliyosalimika.
Na yaliyosalimika. Hiyo.
So katika Biblia kuna baadhi ya maneno ambayo yako salama na kuna maneno ambayo yameharibika. Na ile kuwa ati kuna maneno ambayo bado yako salama hakufanyi mtu awe ni mfuasi wa Biblia. Maana ikiwa kitabu mara kiko na mambo yako sawa, mara kiko na mambo hayako sawa, mwisho kitakupoteza.
Kabisa. Ndio maana katika kuna kuamini na kuna kufuata.
Naam.
Kuna baadhi ya maneno ambayo yako pale yanaaminika.
Naam.
Ni sawasawa na leo gazeti iseme kwamba Mungu ni mmoja. Hayo ni maneno ya ukweli, lakini gazeti sio kitabu cha Mungu.
Yanaaminika kabisa.
Ni maneno ambayo yanaaminika. Hivyo hivyo ndivyo Biblia ilivyo.
Naam.
Kuna maneno ambayo ni ya ukweli, ikisema Mungu ni mmoja, ikisema Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu, ikionyesha ushahidi kwamba kuna dalili za Nabii Muhammad, lakini bado haifanyi kwamba mtu unapewa garanti na Mungu eti ifuate sasa, kwa sababu kuifuata maana yake uifuate kila kitu moja baada ya nyingine, na kuna maneno mengine ya kukufuru huwezi kuifuata.
Naam. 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 Naam.
Ukisema Mungu ni mpumbavu huwezi kuifuata katika maneno hayo.
Naam. Naam.
Na kwa hivyo nafikiri rafiki yetu ameelewa.
Na pia amekuwa akisisitiza swali ambalo liko nje ya mada, huyu ndugu Muislamu pia liko nje ya mada ile katika Yohana 16:7.
Tulikuwa tumekwepa kwa sababu ilikuwa nje ya mada, lakini andiko liko Yohana 7 16:7 Yohana, andiko lako liko hapo.
Hiyo ni andiko la utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Kwa hivyo ni katika 16:7, iko nje ya mada, utaweza kuiangalia ndugu yetu Muislamu ukiwa hapa
Wasallam.
Na kuna mwingine pia kaulizwa swali nje ya mada, anauliza kwani kuna Yesu wangapi katika Biblia?
nyumbani. Naam. Naam.
Leo nafikiri kweli kuna zaidi ya Yesu mmoja au wako watatu katika Biblia, lakini hiyo ni nje ya mada vile vile.
Na ndio
Kwa hivyo kama tutaweka siku mada ya Yesu ni nani au mada kati ya Yesu na Muhammad ama nini, ndio maswali hayo tunaweza tukayachambua na kuyafafanua katika mada hiyo, lakini ni kweli andiko zipo, lakini tegea idhaa ya Iqraa FM, tutakuwa tunaelimisha kila Jumatatu.
tutaweza kuweka. Pia huyu Haruni akakuja na vitu ambavyo vitu vya kawaida vya kibinadamu.
Aha.
Katika Qur'ani 4:34 Mwenyezi Mungu anafundisha suluhu.
Na. Aha.
Badala ya kuacha mke wako, amekufundisha njia nyingi za kufuata.
Aha.
Maana yeye ndiye amewaumba hawa wanawake, ndiye ameumba wake, ndiye anajua namna ya kuwarekebisha.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu mimi ni koplo na mke wangu anasikiza Iqraa FM akiwa nyumbani. Kwa sababu mimi ni koplo, niko na wawili, wacha niweke wazi inshallah niweze kumuelimisha Haruni namna ya kuishi na wake na hatua ambazo Mungu ameziweka pale katika kitabu cha Qur'ani.
Maisha.
Qur'ani 4:34.
Maisha.
Mimi najua mke wangu asikiza Iqra pale nyumbani.
Aha.
Pamoja na watoto wangu wako nyumbani wanasikiza kabisa.
Mashallah.
So sitaki bala, sikiliza vitu hapo.
Haya, inasema hivi, wanaume wawe ni walinzi wa wanawake.
Naam. Wanaume kwanza, Mwenyezi Mungu anasema alijalu kawamuna ala nisa, wanaume ndio wanafaliwa kuwa kiongozi. Sasa sijui Haruni anataka wanawake watuongoze ama itakuwaje? Kwa sababu sheria ya kwanza ya Mungu hapo katika Qur'ani amefanya wanaume kuwa ndio viongozi wa wanawake.
Inashuka na kusema kwa sababu Mwenyezi Mungu amewafadhilisha baadhi yao kuliko wengine,
Ndio wanaume wamefadhilishwa zaidi ya wanawake, hata waende China, waende Ethiopia, waende wapi, wakisema haki yetu, wanaume wamefadhilishwa zaidi. Hiyo ni ya Mungu, that is natural thing.
na kwa sababu ya mali zao wanazozitoa.
Ndio ni wanawake wema ni wale wenye kutii.
Basi wanawake wema ni wale wenye kutii,
Mwanamke mwenye kumtii mume wake, huyo ndiye mwanamke mwema.
wanaojihifadhi hata wasipokuwapo waume zao,
Wanaojihifadhi, wanavaa vizuri, wanajistiri vizuri, hata kama waume zao hawako.
na kwa kuwa Mwenyezi Mungu amewaamrisha wajihifadhi.
Wanafanya vile sio kwa sababu ya waume zao. Mungu ndiye kaamrisha wajistiri. So hata mume akitoka bado atavaa ile buibui yake, atavaa ile hijabu yake. Lakini wale wanawake wakorofi, kwa sababu anajistiri kwa sababu ya mwanaume, mwanaume akienda kazi, yeye anazunguka na trouser na tuchuni huko mtaani. Teremka chini.
Inashuka na kusema na wanawake ambao mnaona uasi kwao
Ndio. Ndio. Na wanawake ambao mnauona uasi kwao, ndio kwanza muwaonye.
kwenu, waonyeni
Hii ni hatua ya kwanza. We mke wangu hauko sawa bana, mimi sifurahii hivi, waonye kwanza.
na waacheni peke yao katika vitanda.
Hatua ya pili, Mungu anakuambia mgule mke kidogo kama asikii maneno. Hizi ni hatua. Mungu anajua wanawake, yeye ndiye amewaumba, anajua hatua za kuwarekebisha.
Na wapigeni.
Na ya tatu ambayo inamsumbua Haruni ni wapigeni. Tena kipigo cha Qur'ani ama kipigo cha Uislamu, unaambiwa usichape mke wako ukamuumiza, usimchape uso wake, usimchape mkono tupu, yani unamgonga kidogo na kakiboko kama mtoto. Sijui kama hizi vitu anavielewa vielewa huyu. Hizi vitu zinataka watu ambao wako na majuba kama sisi tunaelewa. Mke apigwi magumi, sio hizi tunaona watu wanakatakata mke na mapanga bala mkono hana. Hizo hatua umeziona kwa Uislamu?
Hakuna.
Anampiga mpaka mabrakae.
Wasiokuwa Waislamu ndio nasikia mke anakuja amefura uso, wengine wanakata mikono, wengine wanakata miguu.
Hatari sana.
Uislamu umekuzuia kumweka alama mke wako. Uislamu umekuzuia kuumiza mke wako. Ukimchapa unamchapa na kiboko, tena si mkono tupu, kiboko tena si kumchapa atie umemtandika mpaka kunapigwa duru ndani ya nyumba. Tu viboko kidogo tu. Kwa nadhani hilo
Nafikiri Aaron pale kinachomsumbua ni kutaka kuonyesha kwa watu kwamba Qur'ani ni kitabu cha chuki, cha kupigana, lakini hajui kitabu cha chuki kubwa ni Biblia.
naam. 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 Naam.
Hebu soma Walawi 21:7, angalia dhulma inayowekwa baina ya wanadamu katika Biblia. 21:17 ni kitabu ambacho kinaelezea wale ambao wanataka kuifuata. Kuna watu ambao wamenyimwa haki zao kabisa, sio wanawake tu, watu kwa ujumla wamenyimwa haki zao wengi sana.
Naam.
Hebu soma hiyo
Hii ni special dedication kwa Harun.
kwa Aaron peke yake.
Nena na Harun umwambie
Nasikia ndio. Sasa Aaron, tunanena na wewe, tunakwambia hivi,
mtu awaye yote wa kizazi chako wewe
mtu awaye yote kizazi chako wewe ndio ambaye ako na kilema.
katika vizazi vyao aliye na kilema asikaribie kusongeza chakula cha Mungu wake.
Kwa hivyo usilete sadaka yako kwa Mungu kama uko na kilema wewe, kiwete,
Kiwete, kipofu hafai kwa Mungu kwa mujibu wa Biblia.
hafai kwa Mungu, kwa mujibu wa Biblia hawezi kupata.
Hata uzima wa milele hawezi pata kiwete kwa mujibu wa Biblia.
Endelea kusoma.
Inashuka na kusema, kwa
Ndio.
Sasa kesho ataenda wapi?
kuwa mtu awaye yote aliye na kilema
Ndio? Ndio?
Ndio.
hatakaribia mtu kipofu au kiwete au mtu aliye na pua iliyoharibika
Ndio. Safi. Kiwete. Hata kama pua yako kidogo imeharibika utakikani kwa Mungu. Endelea.
au aliye na kitu kilichozidi vimpasavyo mwilini
Kama uko na vidole sita wale hawatakii kwa Mungu.
Naam.
Endelea.
au mtu aliyevunjika mguu
Kama umevunjika mguu utakikani, umepata accident.
Ukipata accident wewe umeenda.
au aliyevunjika mkono au aliye na kijongo au aliye kibeti au aliye na kilema cha jichoni au aliye na upele
Ndio. Endelea. Endelea. Hata kama uko na upele kidogo, wewe kwa Mungu ufai, wewe unafaa kwenda kwa shetani tu. Endelea.
au mwenye buba au aliyevunjika
Mapumbu, mapumbu.
mapumbu.
Mapumbu ni pale ambapo alishikana Yesu na Mungu na Yakobo pale wakipigana.
Tunaelewa. Kama una nguvu za kiume uendi. Naam.
Mtu awaye yote wa kizazi cha Haruni,
Aliye na ndio.
kuhani aliye na kilema asikaribie kuzisongeza sadaka za Bwana kwa njia ya moto.
Endelea.
Ana kilema huyo asikaribie kusongeza chakula cha Mungu wake.
Ndio. Malizia na 23.
23 hii hapa inasema, lakini hataingia ndani ya pazia
Hawezi kuingia ndani ya pazia kwa Mungu. Endelea.
wala asikaribie madhabahu kwa sababu ana kilema,
Wala asikaribie madhabahu kwa sababu ako na kilema tu, hana shida ingine, kilema ako naye ndio, ila
Naam, naam.
ili
ili kwamba
asipanajisi patakatifu pangu.
kwa sababu Mungu anasema watu hao ni najisi kwake. Hii ni kitabu ambacho kinamsingizia Mungu uongo.
Kabisa kabisa.
Mungu anawapenda watu wote.
Tunapomalizia malizia pia kwa sababu ya muda, Haruni alisoma 2:97 akauliza adui wa Jibril ni nani?
Haya.
Inajieleza hapo chini, soma tanbihi yake iko wazi.
Naam, hiyo nakuachia umalizie mwenyewe.
Haya, 2:97 swadakta inasema hivi, sema anayemfanyia ushinde Jibril kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad.
2:97. Ndio. Akauliza huyo adui wa Jibril ni nani? Chini tanbihi yake.
Hajaona hapo. Inasema hivi, Mayahudi katika hila zao za kumkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walimuuliza, malaika gani anayekuletea wahi?
Hajaona hapo. Mayahudi katika ila zao ndio.
Mtume akasema Jibril.
Jibril.
Wakasema, lo, huyo adui yetu hatumtaki.
Kumbe maadui wa malaika Jibril alayhi salatu wasalam alikuwa ni Mayahudi, na ndio waliumwa.
Mayahudi.
Kwa nini Muhammad ameletewa Qur'ani?
Ndio, ndio.
So wanasema kama Muhammad angeletewa Qur'ani na Mikaeli wangemwamini.
Kama angeletewa Qur'ani na Israfili wangemwamini, lakini kwa vile ameletewa na Jibril hawamwamini kwa sababu Jibril ni adui yao.
Unajua kwa sababu tunajua akili zake Harun anataka kuishikanisha na 2:36 kuonyesha hizi ni adui zingine.
Afanye kwamba shetani ni adui,
Inasema lakini shetani yule Iblisi adui yao ni adui ya Adam na Hawa.
adui ya wanadamu na Hawa, sio Adamu, sio adui ya malaika.
Ukianza kuisomea kuanzia 35 inasema nasi tulisema baada ya hapo kumwambia Adam na Hawa, kaeni hapa wewe na mkeo bustanini, yaani peponi, kuleni humu maridhawa na popote mpendapo, msiukaribie mti huu.
Pia naam, ndio kisha
Lakini shetani yule adui wao aliwalazimisha, sio adui wa Jibril.
adui yao, adui ya Adam. So adui ya Adam na Hawa ni shetani, adui ya Jibril ni Mayahudi.
Kwa hivyo
Nadhani ameielewa, akamalizia na 29:47. Hapo ndipo tunamalizia 47.
29:47.
Harakisha, tuko na muda mchache sana.
29:47 hii hapa, hii hapa, hii hapa. Mwalimu wangu inasema bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na namna hivi tumekuteremshia kitabu hiki cha Qur'ani.
Cha Qur'ani akawa akisema mbona iko kwa into brackets.
Naam.
Hiyo sio shida. Kitabu hiki kwani kitabu hiki gani? Si ni Qur'ani?
Naam.
Hakuna mahala iwe katika blanketi iwe katika nini iseme kitabu hiki Biblia, hakuna, haipatikani, na mpango wa kuwepo kitabu kinaitwa Biblia hakipo.
Haikusema kitabu hicho. Naam. Hakipo.
Na kama alivyoweka wazi Ustadhi Muhammad akianza mada, Biblia sio kitabu, kwa sababu vitabu vingine vyote tu vikikusanyika pamoja vinakuwa Biblia.
Ni mkusanyiko.
So usituambie Biblia kitabu cha Mungu, kwa sababu mkusanyiko wote wa vitabu unaitwa Biblia.
kabisa.
Kama juzi nilinunulia watoto wangu storybooks, nikanunua kama tatu, zote zikiwa tatu
Ndio. Bible.
Biblia.
zinaitwa Biblia, Bible. So Bible is not sio jina la kitabu cha Mungu, that is a title name. Ni title name ya vitabu vingi. Ukienda library unasema hii library iko na Biblia, iko na Bible, maana iko na vitabu, iko na storybook za kila aina, iko na hadithi
Biblia.
Na yule mama yetu anasema ni Waislamu wanachoma vitabu huko.
zote.
Hapana, zile ni vitabu vya sheria vya Mungu na vilichomwa na Waisraeli. Waislamu hawakuwa hapo wala
Tena walikuwa waliochoma walikuwa wakitoa dhabihu za nguruwe ndani ya nyumba za ibada.
zangu za ibada.
Waislamu sisi na nguruwe wapi kwa wapi?
Hatuelewani. Kwa hivyo mama yetu usishike moto.
Kwa hivyo naam,
Sisi hatuja kufanya Mkristo.
naam,
Ukiona huko unachomeka sana, unahama, unakuja katika Uislamu.
karibu katika Uislamu. So tunashukuru sana. Mada ya wiki ijayo tutatoa mada ya kati ya Ishmaeli na Isaka, nani aliyekusudiwa kutolewa sadaka na nani mwenye baraka zote. So itabeba baraka za Ibrahimu zilienda upande gani, ni kwa Ismaili ama kwa Isaka? Na aliyekusudia kutolewa sadaka ni Ismaili ama ni Isaka? Hiyo ndio mada ambayo itakuja katika kipindi kijacho. Kwa hayo machache, ukitaka kutufuatilia unaweza kutufuata katika YouTube channel Yusuf Da-WAA Kenya, ama Facebook page Twahid Islamic Preachers, ama Yusuf Wambugu katika Facebook. Utapata hata nambari zetu ukitaka kututafuta na kujua vile tunaendelea. Kwa hivyo tunarudi katika studio ya kwanza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Yusuf.